Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Nigaz TV mahali popote pale ulipo, jina langu naitwa Frederick the Youngster Minister of Love, ukipenda unaweza kaniita lecture all the way from Nigaz TV. Nikwambie tu kwamba leo tuko na Yuzzo Mwamba ambaye alikuwa na party yake leo ya birthday. Kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika. Unaweza ukatembea YouTube channel yetu ukaangalia vile ambavyo vimeweza kutokea na kuweza kujiri kupitia YouTube channel ya Nigaz TV. Tupo na Yuzzo Mwamba hapa. Brother, mambo vipi?
Kama kaa mzee baba.
Unyama ni wingi kabisa kabisa kabisa.
Mwingi mno. Yeah. Oya, sio poa ujue.
Naona keki imekuwa tamu, sio poa.
Acha tu bwana, hii keki kila mtu ana kipande chake.
Naona kuna watu wengi sana ambao umeweza kualika leo lakini pengine hawajaweza kutokea. Mmoja kati ya watu ambao umewaalika alikuwepo mkali wenu, alikuwepo Shafii, Ndaro na wengine wengi. Pengine labda kuna taarifa zote ambazo wamekupatia kwa kutokuweza kushiriki birthday party yako.
Ujue mtu kufika au kutokufika inakuwa ni namna, yaani namna ya ratiba zake zilivyo. Kwa hiyo kama ratiba zake zinaweza kuwa zimemtuma afike, anafika, lakini kama ratiba zake zinakuwa hazijamtuma kufika, hawezi kufika, maana kila kitu kinaenda kwa ratiba. Alafu vile inategemea na mtu mnaheshimianaje na mmezoeana vipi. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini mimi siwezi laumu mtu au kuchukua kwamba huyu jamaa anaweza kama amenidharau, mimi namwalika afu yeye aje, anajua watu wako busy, watu wana mambo yao, afu ili jambo langu pia. Kwa hiyo majambo yote, afu kama majambo kama haya hivyo.
Hatujaona ukimtambulisha bibi mama leo pale ukimlisha keki hivi na inakuwaje?
Pumzi nyingi, no sex, no masturbation. Kazi kazi. Hakuna mapenzi mpaka tufanikiwe.
Hakika hiyo.
Ah. Hata
Unajua kuna moyo wa mtu unaumia hapo unavyosema hivyo, afu anajua kabisa muone unaishi.
amna kama kuna mtu ambaye anaishi aandike barua. Aandike barua, nataka nishtaki dawati la kijinsia. Mimi si date na mtu babu. Yaani mimi si date, mimi na date na muziki. Si date na mtu. Na kama kuna mtu ananitaka yaani ataumia tu.
Sure kabisa.
I'm sure, yani mtu kama ananitaka mimi anatafuta maumivu.
Tuna microphone sasa hivi inafanya vizuri sana na moja kati ya ngoma ambazo kiukweli zimekuwa na mapokezi mazuri. Kwa upande wako wewe, kwa ambao wameupokea wimbo huu vizuri, una lipi la kusema?
Bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa naviwaza sana. Ngoma ili kwanza ile pale ngoma ilistaki kuna muda. Sijui ilipigwa nini ikawa hata haitembei. YouTube wana mambo yao ya ajabu wale. Lakini mwisho wa siku jambo likakaa fresh, mambo ikarudi kwenye form, na saizi ndio unavyoona saizi imerudi kwenye ramani, lakini ilipigwa stop. Acha kabisa.
Tujazoea kuona Yuzzo anatoa diss track kwa baadhi ya wasanii wengine. Pengine labda unaona diss track haziendi au shida ni nini?
Yaani kwa nini kudis?
Tunaona vitu vinatokea mtandaoni na watu wanavifanya vingi sana na wengi. Tunaona Rapcha na yupo kwenye hizo issue. Anapiga diss track na baadhi ya wasanii kama Disaster na vitu kama hivyo. Japokuwa Disaster ndo alikuwa ameanza, lakini Yuzzo Mwamba yeye kama yeye anazungumziaje masuala ya diss track?
Yaani ujue diss track sio kwamba diss track ni mziki. Yaani diss track ni sawa sana, yani sasa tuna mipasho ile kuchambana, sio wanasemaje. Kwa hiyo diss track zinakaa humo. Kwa hiyo diss track haijengi kitu kwa sababu zaidi pale ni mwingine anajitamba, mwingine anajitamba, mwingine anapondwa. Kwa hiyo inakuwa ni kama it makes sense, wewe unajisifia, mwingine unamponda hivyo. Kwa hiyo kuna vitu inapoteza. Yaani kuna ladha fulani ya kimuziki inapoteza. Sasa watu wa Tanzania walivyo, mtu anakuzoea kwa kitu anachokuona nacho. Ushakuona mchambanaji, usipotoa za kuchambana akufuatilii.
Tunatoka huko tunarudi mpaka namba 4 pale. Tunaona kabisa moja kati ya watu 10 au wasanii 10 ambao wamechaguliwa na WCB kuweza kuwania kiti cha kuweza kuperform remix ya Yatapita na Diamond, na wewe pia upo. Ipi muhimu kwako au lipi la kuwaomba mashabiki zako kupitia Nigaz TV hapa?
Kusema za ukweli, unajua Diamond ni msanii mkubwa sana. Sometimes anaweza kafanya kitu akiwa serious, sometimes anaweza kafanya kitu kwa kutengeneza tension. Sisi Diamond tunamjua. Anza toka ametengeneza tension. Kwa hiyo sisi pia, mimi kama mimi sikufanya eti labda nishinde nifanye naye collab au nini. Mimi nilifanya baada ya kuona kwamba mbona wenzangu wanafanya, ngoja ni wa challenge. Unaona? So nilifanya kwa lengo hilo. Kwa pale kuona imeandikwa bless pia, lakini ndio maana mimi nilizifanya mbili. Kuna moja nilifanya nikaitupia YouTube kabisa kwa sababu hivyo ilikuwa Kwa sababu ilikuwa imekosa copyright. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo niliona nivifanye mapema kwa sababu nikajua shukrani ya punda hapa tutakuja kufly baadaye. Diamond anajulikana bwana. Kwa hiyo sisi unajua pale hatuna tunacho expect. Ikitokea inshallah. Ila kwamba eti kuna kitu ukae kabisa unawaza kwamba Diamond atatoa collab na
Lakini ushawahi kuishi kwamba one day natamani labda nifanye collab pamoja na Diamond?
Natamani aje aniombe collab.
So wewe umuombe yeye collab. Why?
Kwa sababu hivyo yani kwanza mimi nikimwomba collab nitateseka. Ila yeye akiniomba itakuwa rahisi.
Kwa Diamond aje kuombe collab ndo matamanio yako?
Kwa kweli.
Basi jambo jema. All the way from BSS tunaona pia jana uliweza kuperform pale, lakini mshindi ambaye aliweza kutangazwa ni Asagwile. Vipi unalizungumziaje hilo limeenda kwa wanagospel?
Yaani sikufuatilia sana mashindano yao, lakini mimi nilikuwa na wale wote ni washikaji zangu. Na pale mimi nilikuwa naamini pale mshindi wote mshindi tu. Kwa hiyo Asagwile kuchukua amepata nafasi ya kuonekana zaidi. Hivyo yani ile spotlight imemwakia. Kwa ndo maana yake, ndio maana yake kushinda. Sio kwamba alishinda na kipaji sana. Bahati babu. Achana na bahati aisee.
Moja kati ya vitu ambavyo pia usisahau kumwomba Mungu ni bahati. Sasa tunatoka kwa WCB ambapo umesema kwamba una wish one day lakini kwamba Diamond atakuja kuombe collab. Tunarudi kwenye Umakonde huku. Vipi Umakondeni? Hapa janukia nukia?
Hapana.
Wala hujawahi kupawaza?
Hamna semi. Yaani mimi masema masuala ya management huwa siyawazagi. Huwa siyawazagi. Mimi na mablaza zangu tunafanya kazi. Yupo MTB hapa. Yupo nini? Tupo tuna studio tuna nini? Tukitaka kufanya kazi ni sisi maamuzi. Unajua muziki bwana, ukitaka ukuendeshe, yaani wewe unaenda kama mtumwa utateseka. Ila ukifanya kwa kurelax na kwa kujua kwamba una mishe zako nyingine pia unazifanya, unapata faida. Style tuna team tunafanya kazi. Kwa hiyo hamna haja, yani hamna haja ya kusema tuende watu na vitu hivyo, unahangaika unawishi uende huku uende huku. Mwisho wa siku ni kujichola tu. Kwa sababu hivyo unajua hata kama una kipaji ila kuna muda hutaki kukubali udharaulike sana. Hivyo kuna namna ambavyo unaweza ukawa mtu unamchukulia juu afu yeye kumbe anakuchukuliaga hivi. Sasa ukiendelea kujishusha utaendelea kuchukuliwa hivyo hivyo. Japo ni kweli tunatafuta maisha, lakini kuna namna ambavyo inabidi maisha nayo yaanze kututafuta.
Okay, mwishoni mwa mwaka 2022 mpaka mwanzoni mwa mwaka 2023 tumeona wasanii wengi sana wameweza kutoa EP, wameweza kutoa albums, lakini vipi kwa upande wako wewe? Kuna mawazo yoyote au utaratibu wote ambao unafanywa pengine na wewe pamoja na wale watu ambao wapo karibu yako kuhusiana na issue yako?
Tushaongea hapa juzi kati hapa, nakumbuka tuliongea na brother MTB pale. Tufanye, ilikuwa ni issue ya EP. Sema tu ndio hivyo mambo yakaingiliana, unajua mambo ni hivi huku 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 huku. Kwa hiyo sio kwamba tu mpango umekufa, mipango bado inaendelea. Lakini hivyo EP pia inahitaji uwekezaji. Kwa hiyo lazima hapo kuna utupaji wa hela na kujua kwamba returning yake itaenda vipi. Yeah.
Moja kati ya lebo tatu kubwa ambazo ziko juu tukiongezea na Next Level, inamaanisha WCB, Konde Gang, Kings Music pamoja na Next Level. Kuna lebo yote ambayo uliwahi kuitazamia pengine labda anatamani nifanye niwe under control ya lebo fulani, au kwa wewe hilo unazungumzia vipi?
Hapana, sina cha kusema.
Nini una cha kusema?
Sina cha kusema kwenye mambo ya malebo lebo. Sina hata cha kusema. Kwa kweli issue za lebo ni ngumu kidogo kuzizungumzia.
Kwenye rap mbele unamtazama nani?
Mbele. Sasa wanamsahau pia ninayemtazama.
Fuatilia.
Anaitwa Kendrick. Yeah, Kendrick Lamar.
Lakini vipi kuhusu swala shemeji, unajua hujatuweka sawa, yani tutegemee nini? Yani
Huyu ndo aliandaa sherehe bwana, njoo.
karibu mwenyekiti, kwanza utupe updates hapa. Hapana, mwenyekiti amekataa bwana kuzungumza swala la shemeji yetu kwa Yuzzo Mwamba.
Yeye angezungumza. Yeye huyu tuko naye pale alikuwa anaona.
Karibu mwenyekiti.
Huyu siwezi, huyu achana naye. Labda mwenyekiti angezungumza vizuri.
Maana yeye ndo aliandaa sherehe na aliuliza protocol, akamwambia tunaishi pale tunakula kuamka hivyo.
Okay.
Mimi niko single, typical single, single mtambalike, yani single button, single touch. Yeah, single.
Ya, tunashukuru. Naam. Naam. Karibu, njoo ongelee kwenye mic hapa mzee.
Kwa alichokipitia atulie kwanza kwa muda huu. Unajua kwa nini? Blaza, mapenzi yapo. Na kama yapo, kijana atulie kwanza. Kwa sababu kilichotokea ni kwamba yule mtoto alichokifanya hakitaki kusema. Kwa maana hiyo sasa tunatakiwa tujipange kwanza, tufanye kazi na nini, baada ya hapo mapenzi yatakuja. Mapenzi yapo blaza.
Asante sana bwana kutoka kwake. Lakini tunashukuru sana mtazamaji wa Nigaz TV mahali popote pale ulipo. Nikwambie tu kwamba utakuwa mjanja sana iwapo utasubscribe YouTube channel yetu, utalike na kushare, itakuwa unyama sana. Leo tulikuwa na Yuzzo Mwamba, kesho tutakuwa na nani? Endelea kubaki hapa kwenye Nigaz TV. Mimi naitwa Frederick the Youngster, ukipenda unaweza.